Mfanyabiashara Mohamed Dewji ametangaza kurejea kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba kufuatia ombi la Salim Abdalla Try Again aliyejiuzuru nafasi yake. Akizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dewji amesema lengo la kurejea ni kuweka mambo sawa baada ya klabu hiyo kuwa na mwenendo mbaya kwenye mashindano mbalimbali kwa kipindi cha miaka mitatu tangu aondoke kwenye nafasi hiyo. Dewji amesema amemuomba Salim aendelee kuwa mjumbe wa bodi, ombi ambalo limekubaliwa, na hivi karibuni atatangaza wajumbe wengine watakaounda bodi hiyo ili kuisimamisha upya Simba. Najaribu kumnukuu kidogo Mo Dewji. Amesema, ninarejea nikiwa na nguvu na ari mpya Simba itakaporejea kwenye hali yake ya kawaida. Amesema Dewji kwa kuongezea, naongozwa zaidi na ushabiki wa Simba, sio uwekezaji wala ufadhili wa udhamini. Na akasema hataiacha Simba leo wala kesho. Vipi kwako wewe shabiki wa Simba, umepokeaje taarifa ya Mohamed Dewji kurejea katika nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi? Sasa katika hatua nyingine, Dewji ametaja mambo ambayo yeye anasema yameikwamisha Simba katika kipindi hicho ambacho yeye alikuwa hayupo. Ametaja mambo sita. Amesema kwanza ni umoja. Amesema hakuna umoja ndani ya klabu na kumekuwa na mgawanyiko uliotokana na makundi ya uchaguzi. Amesema timu yenye ushindani, benchi la ufundi alikuwa zuri, hivyo kushindwa kutengeneza timu yenye ushindani. La jambo lingine akasema wachezaji wengi waliosajiliwa viwango vyao havikuwa bora. Jambo la nne alisema eneo la mashabiki na wapenzi limedumaa, hasa kutokana na kukwama kwa mchakato wa mabadiliko, yani transformation. Lakini pia amesema kutokuwepo kwa mkakati wa ukuzaji na uendelezaji wa vijana. Akamaliza na jambo la sita, akaongelea kuhusiana na miundombinu iliyoko Bunju kutokukidhi mahitaji. Na Mohamed Dewji katika video hiyo ameahidi kutatua changamoto hizo kwa kushirikiana na wenzake, huku akiwataka wanasimba kuwa kitu kimoja, kumpa ushirikiano, kuzika tofauti zao na kuepuka migogoro.